Kutakuwa na mkutano wa kimataifa wa elimu bora Tanzania, na huu mkutano utafanyika Dar es Salaam. Lakini pia ni vema tukaeleza mtandao wa elimu ni mtandao wa aina gani, mtandao ambao unaunganisha mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika 210 yanayofanya kazi katika sekta ya elimu Tanzania bara. Mtandao huu ulianzishwa mwaka 1999 kwa madhumuni ya kuchochea utolewaji wa elimu bora kwa kila mtoto Mtanzania. Lakini mpaka sasa ni miaka 11, TENMET imekuwa ikiandaa mkutano wa kutathmini na kujadili utolewaji wa elimu bora nchini Tanzania. Katika mkutano huu, TENMET imekuwa ikishirikisha wadau mbalimbali wa elimu katika kufanya tathmini na kujadili changamoto katika utolewaji wa elimu bora nchini na kwa pamoja kuazimia mapendekezo ya nini kifanyike katika kutatua changamoto zinazoathiri utoaji wa elimu bora. Ama kwa hakika mkutano huu umekuwa ukileta tunu katika sekta ya elimu na kwa wadau wa elimu kwa ujumla. Kwa mwaka wa 2021, mkutano wa kimataifa wa elimu bora utafanyika kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 Aprili 2021 jijini Dar es Salaam, ukiwa na ujumbe unaosema uwajibikaji wa pamoja katika kugharamia elimu bora. Ujumbe huu umelenga kuchochea na kutoa hamasa kwa wadau wa elimu ndani na nje ya Tanzania kuwajibika kwa pamoja, kushirikiana na serikali katika uboreshaji na kuwezesha utoaji wa elimu bora katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo 2030. Mkutano huu wa kimataifa unatarajia kuwa na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi, wakiwemo wawakilishi wa wabunge wa Afrika, wadau wa maendeleo, development partners, wanazuoni, bodi za mikopo ya elimu ya juu ya Tanzania, Kenya na Zambia. Lakini pia tunatarajia kuwaalika vyama vya walimu, sekta binafsi, sekta za mawasiliano, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, TAMISEMI, vyuo vya ufundi, wazazi pamoja na wanafunzi, ikiwepo kwa ujumla wake wanahabari wote wa magazeti na TV na vyombo vyote vya habari vya Tanzania na nje ya nchi. TENMET inapenda kutoa rai kwa wadau wa elimu ndani na nje ya nchi kushiriki katika mkutano huu wa kimataifa ili kuweza kujifunza njia na mbinu mbalimbali zinazoweza kutumika katika kuendelea kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia. Mkutano huu utaendeshwa katika mfumo wa mijadala ambapo mada mbalimbali zinazohusiana na elimu zitajadiliwa ikiwemo mchango wa wadau wa maendeleo katika kuboresha ubora wa elimu Tanzania, matumizi ya teknolojia katika kujifunza na kujifundishia, mchango wa serikali katika kuimarisha elimu nyakati za maafa au majanga ikiwemo janga la mlipuko wa COVID-19, hatima ya elimu yetu ya Tanzania, kwa nini watahiniwa wengi inasemekana kwamba hawaajiriki kwa urahisi. Mwisho, tunapenda kutoa wito na kuwakaribisha wadau mbalimbali wa elimu.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5?
Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.